Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole na video moja hapa ambayo ameweza kuiposti, video ikimuonyesha BILLNASS pamoja na mpenzi wake Nandy wakitoka kuogelea. Nadhani nimeshaletea habari. BILLNASS pamoja na Nandy waliweza kuonekana wakiwa wanaogelea wakiwa zao kule location ikisoma wako Berlin, Germany, wako Ujerumani huko wanaenjoy maisha kama kawaida. Sasa Juma Lokole pia ameweza kuona video ya BILLNASS akiwa na Nandy, Nandy katika muonekano mmoja safi kabisa wa kutega. Ukiangalia hapo kidogo kaupaja kanaonekana, akitoa hivi taulo unaona upaja kama wote, na yeye anafanya makusudi kabisa, anasogeza kamguu hivi tuweze kuumia. Jamani, mtafika mbinguni nyinyi mmechoka, ambao mnasababisha, ambao mnatutega na mitego yenu hii, mnafanya sio poa jamani, sio poa. Baada ya kumaliza kuogelea na mambo kama hayo, Nandy unaona Nandy anapandisha kamguu hivi ili muweze kuona upaja vizuri. Na ni mzuri kweli kweli, Nandy ni mzuri jamani. BILLNASS amepata kanamke kazuri, alafu kana akili, kapambanaji pia. Kiukweli hongera sana BILLNASS pamoja na BILLNASS pamoja na mke wake Nandela. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, aje tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram.
Mwambie neno moja mpenzi wako. Sasa hivi mwambie neno moja.
Nampenda alafu aache ujinga. Nikimkuta ananichiti na mtu wa ajabu.
Mwambie neno moja mpenzi wako. Sasa hivi mwambie neno moja.
Nampenda alafu aache ujinga. Nikimkuta ananichiti na mtu wa ajabu.
Mwambie neno moja mpenzi wako. Sasa hivi mwambie neno moja.
Nampenda alafu aache ujinga. Nikimkuta ananichiti na mtu wa ajabu.
Mwambie neno moja mpenzi wako. Sasa hivi mwambie neno moja.
Nampenda alafu aache ujinga. Nikimkuta ananichiti na mtu wa ajabu.
Kama hivyo kuangalia, Juma Lokole akasema kwamba he jamani, Bilinenga umevaa kanyela mumo, kanyela umo umo au boxer ya kushona? Mbona mimi sielewi ni kanyela umo umo au ni boxer ya kushona? BILLNASS akasema kwamba nimenunua kwa Esma hii. Nimenunua kwa Esma. Esma kaja akacheka kweli kweli. Akasema BILLNASS jamani, hapana. Anasema mbona kama unakibamia lakini watu washachunguza. Wanasema pitia posti zetu leo kuna wachumba. Wanasema kwamba hawa sasa ndio wako kwenye ndoa, sio sisi ambao tunasindikiza tu genge na kutumika sehemu zetu za asili. Wanasema nakubali Nenga jamani, mnapendana sana na mkeo. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda memes na vichekesho karibuni. Wanasema kwamba ila jamani, huu sasa ni too much, utoto na ushamba. Nandy kuweni jamani, be matured. Hivi ni vitu gani vya kupost kwenye mitandao ya kijamii? Kuweni mwe wakubwa. Baada ya kusema hivyo jamani, hapa kuna watu wamejitokeza. Wakamwambia huyo akamwambia kwamba wewe view if you don't like, na wazungu mnaangaliaga kila kitu na maisha yake na maisha yao mna enjoy. Kama unaona kama vile hafai kuangaliwa video zake, mfutilie mbali, achana naye kabisa. Wasema shangaa na wewe sasa, mbona unajileta kwenye peji yake? Wasema kwamba mie pia nimeshangaa, lakini hao wako kazini wana sababu zao. Wasema wewe ni msabato, peleka ujinga wako kule, nguruwe mjane wewe, kila kitu unaona ni dhambi tu. Wasema sasa hapo wewe kilichokusikitisha ni nini? Ulitaka akiolewa asionyeshe kilichomvutia Nenga kuoa wala ise. Lakini kaenda kwamba ulitaka yeye asiwe anaonyesha shape lake, umbo lake lilivyo, lazima aonyeshe ili muweze kujua kwamba pia ni mzuri kwa kiasi gani. Wasema wametoka kuzagamuana hawa watu. Wasema kwamba du, hii neno la kanyela umo umo nilisikiaga kitambo sana. Umenikumbusha mbali sana mzee baba. Wasema boxer ya kitenge hiyo jamani, boxer ya kitenge. Wasema kwamba boxer imeshonwa na Wolper au Hamisa Mobetto. Wanasema Habib anasema kwamba unafikiri kila anayeongea ukweli anateseka. Poor you. Wabongo acheni kukalili maisha. Sema let the truth be told. No hard things. Sema Aisha, unaonekana unajichubua sana, ise huu ni ushamba. Wanasema kwamba humkuti Lulu wewe anafanya huu humkuti Lulu anafanya huu ujinga. Huwezi kumkuta Lulu anafanya mambo kama haya ya kijinga. Yaani ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Wanasema kwamba wanatafuta mtoto wa pili jamani, waacheni wapambane. Wanasema kama uko single usije kwangu, okay? Wanasema wanawake bana kupenda penda picha hadi kuchukua picha za ajabu. Wanasema mimi nilijua akavaa Pampers. Wanasema kwamba Nandy akalipiza siku alialikwa akiwa Siku alianikwa akiwa na ule mchupi wake. Unasema kwamba nimejikuta tu nacheka kwa sauti jamani. Hapo Nandy katufanyia makusudi, ukisukuma kitaulo tuone kaupaja. Unasema nakumbuka nilishamwachaga mtu kisa boxer zake za vitenge. Unasema boxer ya satini kutoka kiwanda cha Wolper. I say mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Nandy uko vizuri, napenda mwenyewe. Shape analo afuka na kaupaja kakutosha. Haya bana, tuendelea kutumiza basi sisi ambao hatuna wake, tutatumia kwa matumizi mengine. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nimependa sana, anapenda BILNASS anavyoishi na mkewe, wanaenjoy sana maisha. Unasema kwamba Nandy nyama nyama uzembe hizo jamani, love birds chadishi. Unasema kwamba anajizalilisha tu jamani. Unasema kwamba nimecheka sana kwa kweli. Unasema hiyo itakuwa ni mtunguo. Unasema kwamba Juma Lokole mtoto kamwacha na nani au ndio hoteli peke yake, kalala peke yake mtoto kamwacha na nani au ndio kalala peke yake hotelini. Mastaa bana huwa wajali watoto wao kabisa. Akipata matatizo wanaanza kulialia tena. Atakuwa ameachiwa mtu jamani, mtoto ule mdogo afu wanaenda wakaogelea wafanye nini yote hayo, alafu mtoto yumo ndani peke yake, basi wanakuwa wanakosea kama ni kweli. Kwa sababu kuna umuhimu gani wa kujirekodi ukiwa hivyo na kuposti? Ndio maana mnavunja ndoa zenu kwa mambo ya kijinga. Usema itakuwa okay, wanasema kwamba love birds, wanasema kwamba love this couple, wanasema kwamba connection soon, ila safi, ila safari hii hatutaki kuona ile michupi ambayo tuliiona. Wasema sasa huo mboksa wa kaka yetu si uta. Wasema kwamba alafu we Juma bana, nimecheka kipuzi kweli, eti boxer ya kinyela humo humo. Wanasema kwamba you sad. Wanasema kwamba jina lako tu limeniacha hoi. Milinda nyeusi sasa ungetegemea nini? Hapa wanajibizana hawa. Wanasema mambo ni moto, wanapendana kweli. Haya ndo mahaba, yanaitwa mahaba ni uwe. Wanasema boxer ya Mkongo jamani, Nenga kazi anayo kweli kweli. Nandy anazidi kuwa wa moto kila kukicha. Kwa kweli kananivutia kadada sana, kanatamanisha mno. Wanasema kwamba kanenepa sana siku hizi dada yetu, kawa mzuri. Wanasema kwamba angekuwa Mondi kavaa hivyo na viguu vyake kama stiki vya kuchomolea meno, basi ungesifia akapendeza. Wanasema pamoja na kugharamia holiday yote, lakini anazauliwa da maskini wanaume sie, tuna shukrani kwa kweli. Nasema jamani, huyu kaka anakojolea pazuri sana. Wewe si unavaa chupi za kina dada Juma Lokole? Mbona tukwambii? Nasema kwamba Juma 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 kaa kwa kutulia, kashampiga tayari mimba ya pili. Nyie ndoa tamu jue, Nenga kanenepa hata ule mdomo na kidevu havionekani kama zamani. Nasema wewe nawe si unavaga kama hivyo hivyo tu Juma Lokole, unatembea uchi alafu unamwongelea mwanaume mwenzio. Kaa kwa kutulia, mjinga wewe, tuache na Bilinenga wetu, tuache na BILNASS wetu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETH Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila day. Ciao.